Makambo, mchezaji bora wa mwezi Novemba kama nilivyokuambia, akiwashinda Said Dilunga wa Ruvu Shooting na Abdallah Haji Shaibu wa Yanga pia. Mwezi Novemba Yanga ilicheza michezo minne ambapo Makambo alichangia Yanga kupata alama 10, ikishinda michezo mitatu na sare moja, ikiwa nafasi ya kwanza, na alifunga magoli matatu. Kwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba anazawadiwa kisimbuzi cha Azam TV na shilingi milioni 1. Msimu huu wa sikukuu, mwisho wa mwaka, milioni 1 si haba. Wakati kisimbuzi ataenda kuangalia highlight kupitia Azam TV, magoli yanayofunga na michezo mbalimbali kama atapata nafasi pale ambapo Yanga haichezi, kama ilivyokuwa burudani kwa wote ndani ya Azam TV. Heritier Makambo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atapata raha. Godfrey Boxer, Ibrahim Ajibu Migomba anaweka katika nafasi nzuri kana Makambo! Hamisi Jocelyn Tambwe, dakika ya 11, Ali Habib wakiwa katika heka heka, walinzi wale wa Ruvu Shooting. Paul Godfrey Boxer alimwekea Ibrahim Ajibu, akaona uchocholo, yupo pale Damas Makwaya akacontrol Makambo. Hamisi Jocelyn Tambwe kama nanawa, kipa kabaki anashangaa, anajiuliza mama nakufa vipi, hali inakuwaje? Walinzi wamezubaa, naye Tambwe akamwambia Yanga ni konki fire, weka goli la kuongoza kwa mchezo. Shabani Msala, Msala anawekewa tena, Msala anaifinya tena ile Fulzul, goli pilau, goli sambusa, goli tamu, mithili ya nini? Chocolate au? Wanaonesha saluti wanajeshi hawa wa Ruvu Shooting. Linafungwa goli zuri la kusawazisha kwa Ruvu Shooting. Ni goli la kigaidi kiasi na la uhuni ndani yake. Mashabiki ni wachache walioko hapa, lakini wanapata vibe kwa goli zuri kabisa. Angalia pasi, iliachiwa pasi nzuri, akaimega kwamba kula hiyo mwanangu, akapiga v nice finishing. Fulzul Maganga, jezi ya heshima mgongoni, namba 10 mgongoni. Shabani Msala ni mpigaji mzuri, akapika manda ya mana, akapiga kule juu mpira ule ambao umeenda kumdeflect mchezaji kiasi tu, lakini ulikuwa on goal. Anapenyeza kwa Shabani Msala, Msala ana dash, bado anawekea pembeni mtu hii, mwamuzi anasemaje? Wachezaji wa Ruvu Shooting wanakwenda kumzonga. Kwa tafsiri ya mwamuzi, badiliko. Baraka Mtu alipiga tukio ambalo mpira ule ulikwenda mkononi kwa Papi Shishimbi. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba labda Shishimbi hakushika. Ameshatoka goalkeeper kimakosa, ameshaitoa, lakini Buswita anaiweka ndani kule. Makwaya anajibu mapigo. Faisal Salum! 2-1 mheshimiwa. Angalia Sisome Masau Bwire anaweza kutuletea kizaza hapa. Angalia injinia Sisome Masau hapo Bwire kimya. 2-1. Ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Faisal Salum, fantastic goal. Goli maridadi sana. Goli la kitabuni, goli la Ulaya, goli la Amerika, kokote kule weita tu, but is a superb goal. Hello. Hello, Fei Toto, Fei Toto, super. Nafasi kwa Ruvu Shooting.
Wanaondosha Yanga. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Acha tuone, ilipigwa hii, ilikwenda kwenye mkono wa Hamisi Tambwe. 1 2 3. Hello! Saidi Dilunga anakwambia kimya kwenye ramani ambayo inaonekana kwenye scoreboard pale juu, 2-2 2-2. Saidi Dilunga anafikisha goli la 9 msimu huu. Alimpoteza Ramadhani Kabwili, alimhesabia akaweka kule juu mbali kweli kweli. Ramadhani angefikaje pale? Hakukuwa na namna. Ruvu Shooting wakitumia formula ya Noto, wana level scoreboard. Anatafuta namna ya kupenya, Godfrey anapita pale, mwamuzi anasemaje? Ni foul, lakini ni nje ya eneo. Gomba Ibrahim ajibu, weka ndani kule nafasi. Oh, Makamovich, Makamovich sasa ni rasmi, Makambo Esalibie, Makambo Esalibie anawajaza wa chini na wa juu. Abdallah Rashid amechuchumaa pale chini akiwa na shangaa kulikoni. Dakika za majeruhi, dakika za mwisho, na hii ndo foul. Paul Godfrey Boxer akaonesha uboxer, akawekwa chini na mabofu. Ibrahim Ajib, what a header! Wow! Akavua jezi kwamba liwalo na liwe, hata kama ni yellow card ama kadi ya njano, potelea mbali. Mimi ni Makamovich, back on the net. Mguu wa dhahabu Ibrahim Ajib, super free kick. Makamba.